Jamani, hii ni sehemu ya pili ya simulizi yetu hii ya Mr. Harry, ama unaweza kuita Pete ya Miujiza. Tuangalie nini kilijiri, maana mchawi kakamatika huku. Mimi naitwa Trish na hii ni Light Simulizi, lakini kama bado hujaacha malango, bonyeza neno limeandikwa subscribe hapo, lakini pia bonyeza alama ya kengele hapo, utakuwa umetisha sana. Mimi nakupenda sana popote pale ulipo na nathamini mchango wako. Karibu sana. Kwa hiyo mwanangu, unataka kunifanyaje? Kidogo tu, maana ulivyoniletea letea hivi umeshaniharibia mudi hapa. Sasa unadhani nikikuacha si nitajitesa mimi mwenyewe? Sawa, kidogo tu, ila usiseme kama ninafanyaga hivi jamani. Wi, nisitiri. Mimi ni kama mama yako. Mtaani hapa watanifukuza. Mimi natumwa tu. Sasa kwa nini usimkatalie anayekutuma? Nilimuuliza huku nikilipiga piga dudu langu kwenye kalio lake la kulia lililodinda tayari kumfyakanyua mama huyo mchawi anayewanga usiku, ambaye inawezekana alikuwa anakuja mara kwa mara, lakini kwa sababu nilikuwa simuoni, leo ndio nimemfumania. Sasa siwezi kumwacha hivi hivi kwa mazingira aliyokuja nayo. Siwezi kusema chochote, wasiwasi wako tu, na ndio maana tunamalizana kabisa. Nilimwambia huku nikimsogeza kitandani taratibu. Akashika chuma kikubwa cha upande wa kitanda chenye nakshi ya urembo wa maua maua, nami nikamkata hirizi yake kubwa kiunoni aliyokuwa ameivaa kama shanga, na kumbe ndio ilikuwa kinga yake asionekane pindi anapoingia kwenye nyumba za watu kuanga. Akabaki hivi mzima mzima anaonekana, nami nikatoa pete kidoleni na kuiweka pembeni, akinitizama kwa huruma. Kisha nikamsogelea na kuanza kumshikashika makalio yake alikuwa anaingia nayo kwa kutanguliza, huku usoni akiwa amejichora chora kama chaki nyeupe. Ikabidi atoe ushirikiano kwa kuanza kulishikashika dudu langu kwa mkono wake. Mwishowe akageuka, nikamshika mabega na kumchuchumalisha taratibu, huku boksa yangu nikiimalizia kuivua yote kwa kuikanyagia chini. Nikamshika kichwa na kukisogeza kwenye dudu langu taratibu, akaanza kulinyonya huku macho akiwa ameyabinua kwa juu akinitizama. Mimi nikawa nimesimama na yeye amechuchumaa, matiti yake makubwa yakitikisika tikisika kifuani. Nikilisukuma dudu na kufanya kama namsugulia mdomoni taratibu. Kisha nikamuinua na kumgeuza tena ashike kitanda. Mkono wangu nikapitisha kwenye uchi wake na kuyachezea chezea mashavu ya uchi wake taratibu, huku akiwa ameanza kulowana lowana akiwa kimya muda wote. Nikamuinamisha zaidi akiwa ameshikilia kitanda, nikashika makali yake yote mawili, la kulia na kushoto, nikashanisha kwa kuyapanua, nikiweka peupe na kulilengesha dudu taratibu, nikilizamisha ndani ya uchi wake. Mwanangu, ui, alilalamika huku akiwa amenitolea macho huyo. Pole, taratibu tu, nilimjibu mama huyo jirani wa nyumba ya tatu na balozi wetu wa nyumba 10, ambaye aliingia chumbani kwangu kuniwangia, lakini kwa bahati mbaya akanikuta niko macho, na tena nilimwona kwa ajili ya ile ile pete ambayo hata yeye mwenyewe alishangaa kwa sababu gani nimemuona, jambo ambalo sio la kawaida. Bila haya na usoni, nilianza kumsugua mwanamama huyo mtu mzima ambaye naye bila haya na usoni, badala ya kulala usiku anadhurula kwenye nyumba za watu uchi kuwawangia. Nilishukuru kupata burudani ya usiku wa manane ambayo sikuitegemea kabisa, iliyojileta yenyewe na kunipunguzia stress za alionifanyia Sara mchana. Kwa dakika takriban 20 nilikuwa nyuma ya mama huyo, mguu wake mmoja nikiwa nimeupindisha kitandani na mguu wake mwingine amesimama chini, nikiendelea kusukuma dudu akiwa anagunaguna tu, kijasho kikimtoka na matiti yake akirukaruka kifuani, mpaka nilipohisi kojo la raha limenibana. Nikachomoa dudu ndani ya uchi wake na kumwaga kojo kwenye makali yake huku nikihema. Akijua tumemaliza na kutaka kuinuka, lakini nikamshika mgongoni na kumuinamisha tena. Kisha mafuta yangu ya nazi nikanyoosha mkono kuyachukua kwa sababu yalikuwa karibu na dirishani. Nikamwagia makalioni taratibu na kuyasambaza sambaza kwenye makalio yake, hasa kwenye huko nyuma yani. Mwanamama huyo balozi wa nyumba 10. Mwanangu, unataka kufanyaje? Nikamwambia tulia mama, usiogope. Nilimjibu nikitupa kichupa cha mafuta chini ambayo niliyamaliza, maana alibaki nusu. Kisha nikamuingiza dole la kati taratibu ndani yake. Akashtuka huku akinitizama kwa macho ya huruma. Nikaanza kulizungushia kwa ndani, huku mkono mwingine nikiupitisha kifuani mwake, nikiatomasa tomasa matiti yake makubwa yalikuwa yananing'inia ning'inia. Huko mwanangu kubaya, huko hakufai hata kidogo. Heri tungeendelea pale pale tu. Alijichekesha chekesha wakati nikiandaa mazingira ya kumchomeka dudu ndani ya, yani kule nyuma, ili akirudi kwa wacha wenzake akasimulia vizuri. Wewe usijali, ni kidogo tu. Nikuulize kitu. Akaniambia niulize tu. Alijibu huku akigunaguna wakati nikitoa dole la kati na kulichomeka tena. Nikamwambia kwa nini usiku huu usitumie kupumzika, ukalala na mjukuu wako yule mmoja wa yule mwanao aliyezalia akiwa shule, ukaandaa zile bagia zako za kuuza, badala yake unatembea tembea hivi uchi usiku. Huoni kama ni mateso? Akanambia ndio ipo tena, nitafanyaje mwanangu? Ndio kazi ukishaingia lazima uifanye kila siku. Nikamwambia kwani kuacha uweze? Akanambia utaachaje wakati umeizoea? Ikifika saa 7 mpaka saa 8 usiku usingizi unakata wenyewe. Da, jaribu kuacha. Nilimjibu huku nikiingiza kichwa cha dudu ndani, yani kule nyuma kwake taratibu. Nikiacha nita, oh, jamani jamani mwanangu. Inaingia hiyo, inaingia. Alilalamika akitoa macho wakati nami nikiendelea kuzamisha dudu taratibu. Ndio inaingia taratibu tu, taratibu. Nilimjibu huku nikilisukuma dudu taratibu likazama ndani yake. Mwanamama huyo balozi wa nyumba kumi, wa nyumba kumi na maarufu mtaani, aliingia choo cha kiume kwa kuingia chumbani kwangu kuniwangia usiku wa manane. Alilalamika huku akiachama mdomo wake wakati nikiingiza kichwa cha dudu nyuma kwake, hirizi zake zikiwa chini sakafuni anazotumia kwa ajili ya kutokuonekana. Aliingia majumbani kwa watu akiwa bado ameshikilia kitanda. Nikachomoa kichwa na kumpandisha kitandani mzima mzima, kisha nami nikapanda bado makalio yake yakiwa halali yangu. Nikashika na kuyalengesha tena, kichwa tu kikaingia, nikaanza kumsugua taratibu, huku bado akiwa ananitazama kwa macho ya huruma, akiwa ameachama mdomo. Hii mida unayoingia vyumbani wengine tupo single kwa sasa, ungejitahidi angalau uvae nguo jamani. Jirani, sasa unatuingilia ukiwa huna nguo. Si ndio maana tunakosa namna zaidi ya kutamani tu mambo mengine. Au hujui wengine vijana damu zetu zinachemka eh? Akanambia najua, lakini siwezi kuvaa nguo. Kazi hii haifanywi na nguo mwanangu. Oh, ui, taratibu. Sitaki kufanywa huko mwanangu. Napatumiaga tu chooni nikienda. Nikamwambia lakini vipi? Pana tekenye tekenye? Akanambia kidogo, si unajua sijazoea. Hivi umenionaje? Au nimekosea kufunga vizuri dawa zangu? Nikamwambia kwani hii ndo nyumba ya kwanza kuja kufanya mambo yako? Hamna, sio ya kwanza. Ui. Oh. Alilalamika wakati dudu lilipoendelea kuzama zaidi. Nikiwa nimepiga magoti kwa nyuma yake, miguu nimeipanua kulia na kushoto, nikimfanya kama anataka kupiga msamba. Nikainuka kidogo nilenge shabaha vizuri. Sasa robo tatu ya dudu ikizama ndani ya makalio yake. Mwanamama huyu balozi wa nyumba kumi akijulikana kwa jina la Mama Jamila. Kumbe ushapita nyumba kadhaa kabla hii. Du, wewe ni hatari sana. Wapi na wapi huko ulikopita kwingine? Kwa mama mwenye nyumba wako huyu na wapangaji wengine wawili. We ni mtu wa nne sasa. Mpaka mama mwenye nyumba wako. Yule si ni shoga yako? Akanambia ushoga ni mchana na asubuhi mpaka saa 5 usiku. Kufika saa 6 usiku mpaka saa 10 alfajiri hakuna ushoga kwenye kazi. Oho, jamani jamani mwanangu, basi usiniulize mengi nisije nikatoa siri zetu nikaadhibiwa. Alilalamika huku nikiendelea kumsugua. Nikalichomoa dudu nje lipate hewa kidogo kutokana na joto la kule ndani. Kisha nikalichomeka tena na kuendelea kumsugua. Likizama lote, sikuamini, pamoja na urefu wake, korodani tu zilibaki nje zikining'inia. Saa 8 za usiku kuelekea saa 9 nilikuwa najimama ndani nalisugua lililoniingiza lenyewe kwenye mtego. Lililojiingiza lenyewe kwenye mtego. Likiwa limekuja kuroga kwa bahati mbaya, likaishia kupewa dudu. Kote kote, nyuma na mbele. Kwa nyuma sikuchelewa sana kama mbele. Ndani ya dakika 10 tu tangu lizame nilijikuta uvumilivu unanishinda kijana wa watu.
Nikachomoa dudu huku nikihema na kumwaga kojo ambalo lina raha isiyoelezeka pindi linapotoka. Kojo jeupe la rangi ya maziwa ambayo si mwanaume wala mwanamke anapolimwaga hilo husahau shida zote za dunia na kujiona kama hana shida wala tatizo. Huku nikihema kama nimekimbizwa. Dudu likiwa bado limesimama linanesa nesa tu. Nilikamua kwa mara nyingine tena kumalizia kojo la mwisho mwisho lililobaki. Asante kwa huduma ambayo hukujiandaa kunipa. Naweza kwenda mwanangu? Nikaambiwa naweza kwenda sasa. Nilimjibu huku akilala kifudifudi, akihema, nikiona matako yake yanapumua pumua na kunywea, yanaumuka na kunywea. Oh, usinitangaze lakini kwa watu. Wakijua basi mtaa huu sitokaa tena. Na nyumba yenyewe ya urithi ile sijui nitaenda wapi mie. Pole, ila sasa ukitoka humu usivae madude yako hayo, nenda moja kwa moja nyumbani. Hivyo hivyo. Ukivaa ukiendelea na mambo yako, nitasema tu kwa watu. Akanambia sivai tena, naenda kulala. Asante mwanangu. Oi. Alishuka kitandani akiokota hirizi yake na kutoka huku akichechemea. Nami nikachukua nguo yangu moja na kujifutafuta vizuri mara baada ya mwanamama huyo balozi wa nyumba kumi kutoka. Kisha nikajitupa kitandani kama mzigo, kiuno kikiwa chepesi baada ya kushusha mzigo na kumla mwanamama huyo kote nyuma na mbele. Akasimulia vizuri huko aendako usingizi ukanipitia. Sauti ya mlango kagongwa. Sauti ya mlango kugongwa ndio ilinishtua usingizini. Nilipokurupuka na kutizama muda wenyewe kwenye saa ya simu yangu nikakuta ni saa 12 asubuhi. Na tena saa hizi mapema yote? Nilijiuliza na kwenda moja kwa moja dirishani. Nikachungulia na kukuta maaskari wawili wameshika bunduki. Nikajua tayari wameshapewa taarifa na wanaonifahamu kuwa naishi hapa, hasa wale walioniona tangazo la jana usiku kwenye televisheni. Kwa usalama wako na wa maisha yako, fungua mlango na unyoshe mikono juu kabla tuja kutonga risasi. Nilipewa amri na askari aliyekuwa akigonga mlango, huku watu wakiwa wamejaa nje wakitizama kinachoendelea, mtaa wote ukiwa umekusanyika. Mimi mbona sijaiba chochote? Kwa nini wananifuatilia sana? Kosa langu ni nini? Kwa jinsi mlango ulivyofungwa kwa ndani, hujambazi humo ndani. Afande, vunjeni mlango na mtwange risasi, hakuna muda kubembeleza mtu kama hataki kutii sheria bila shuruti. Ndiyo afande. Maskari walio chini anayetoa amri waliitikia na kwa pamoja wakapiga mlango mateke mara kadhaa, huku nikitafuta ile pete haraka haraka na kuivaa kidoleni. Nikashuhudia mlango wa chumba changu ukipiga mateke mpaka ukavunjwa, huku nikiwa nimejawa na wasiwasi. Askari hao ambao waliogopa kuwahi wakihisi labda mimi ndani nitakuwa nimejiandaa kupambana nao, wakaanza kurusha risasi ovyo ovyo kama hapo vitani. Ikabidi nilale chini kwa mara ya kwanza nikishuhudia risasi zikirushwa live mbele yangu, na sio kama nilivyozoea kwenye movie za nchi za nje, hasa za kizungu. Godoro langu litobolewa tobolewa na vitu vyangu vichache vikivunjwa vunjwa. Nilikaa chini nikiwa nimeziba masikio kutokana na milio ya risasi iliyotawala chumbani kwangu. Nyie wapumbavu, acheni kupiga risasi. Mnampiga nani sasa? Na wakati hakuna mtu humo ndani. Kamanda aliwakaripia wakaacha kupiga risasi, huku watu wakiwa wamejaa nje. Askari waliobaki nje wakijaribu kuwatawanya, lakini wapi. Kama ilivyo kawaida ya Waswahili, wao kwenye jambo lao la hatari wanakusanyika kutaka kushuhudia kwa macho badala ya kukimbia kujiepusha nalo. Hata kama bomu likilipuka basi watatamani kujua limelipukia wapi na lipoje lipoje yani. Askari baada ya kunikosa walitoka wakiwa wamevuruga vuruga tu kila kitu changu chumbani, wakapekua pekua vitambulisho vyangu kwenye begi na kuondoka navyo. Chumba changu kikabaki ovyo ovyo, nikabaki nimejishika kichwa nikitikisa tu, yani nikisikitika tu, kwa sababu hata kushika bastola kwenyewe sijui, lakini ninatuhumiwa kwa kosa kubwa la ujambazi. Na kingine ambacho kiliniongezea kesi ni kitendo cha kutoroka kwenye kituo kikubwa cha polisi makao makuu. Tukio hilo likawafanya sasa waamini kwamba 100% kuwa ni kweli mimi ni jambazi sugu na mzoefu. Si jambo rahisi mtuhumiwa kutoroka kwenye kituo kikubwa kama hicho cha polisi chenye ulinzi mkali kupita maelezo na pengine kupita kituo chochote kile hapa nchini. Kwa bahati nzuri wazazi wangu hawakuwa hapa jijini, walikuwa mkoani, ila nilihisi kuna siku wanaweza kutafutwa kwa lengo tu la kunipata mimi. Mlango wa chumba changu ulifungwa kwa kufuli kubwa kwa nje Na maagizo yakitoka kwa kuwa chumba changu kisifunguliwe tena kwa sababu za kipelelezi. Wapangaji wenzangu wakihojiwa vizuri kuhusu mimi, wengi wakinizungumzia vizuri tu, ila wachache wakisema vibaya kuwa ni muhuni sieleweki hata shughuli ninayofanya, wakati shughuli yangu ya bodaboda inajulikana na hata pikipiki yangu naipaki hapo hapo nyumbani. Kwenye mlango wa chumba changu nilibaki na kazi moja ya kutoka ndani ya chumba hicho, kwa sababu pamoja na kutokuonekana kwangu nikivaa pete hiyo, lakini sikuweza kupita ukutani kama hewa nipenye tu. Ni lazima nipite kama wengine wanavyopita, kwa sababu hata nikipishana na mtu bila kuwa mwangalifu anaweza kunigusa na kunigonga ingawa hatoniona. Nikatulia kwanza mpaka watu wakaanza kupungua pungua, kisha nikachukua stuli na kuvunja dirisha la kioo, yani ile aluminium la chumbani kwangu. Nikavua pete na kutoka. Baadhi ya wapangaji na majirani wakaniona. Jambazi, jambazi. Mmoja alipiga makelele. Watu wote wakatoka kwenye majumba yao na kuanza kunikimbiza mbio mbio. Nami ili kujihami nikaanza kuwakimbia, wakibeba mawe, mapanga, marungu na wengine majembe mpaka fimbo. Nilipokunja kona moja kwa moja, nikajibanza na kuvaa pete haraka, nikiwasubiri wakinipita pale mbio mbio, wengine wakisimama kunitafuta, lakini hawakuniona. Nikaanza kutembea nikipita katikati yao, nikiondoka kwenda kutafuta mahali pengine pa kuishi tofauti na hapo. Nilipofika mtaa wa tatu, nikajibanza kwenye kona na kuivua pete hiyo kwa sababu sijulikani mtaani hapo. Nikiondoka taratibu na njiani nikapishana na Mama Jamila, yule balozi wa nyumba kumi, akiwa ametokea sokoni akitembea kwa kuchechemea. Aliponiona akashtuka na kusimama, kisha akajishtukia na kuendelea kutembea, akashindwa kunikwepa. Akanambia, "Ujambo mwanangu?" Nikamwambia, "Sijambo, shikamoo mama, za tangu jana." "Ah, nzuri tu." Alijichekesha chekesha hapo, nikampita tu na kuendelea na safari yangu. Nikamwacha na kapu lake ananisindikiza kwa macho, akishukuru nilivyompita haraka haraka. Moja kwa moja nikawaza kuelekea ufukweni, angalau nikapunguze mawazo kwa majanga yanayonikuta ambayo wala sihusiki nayo, kisa tu kumpa lifti mtu nisiyemfahamu kwenye bodaboda yangu, na kumbe ni jambazi kubwa tu. Nilifika ufukweni nikakaa pembezoni mwa bahari nikiwaza mengi yanayoendelea kwenye maisha yangu, huku nikiwa nimeshika pete hiyo mkononi bila kuivaa. Ilikuwa inaniletea mauzauza. Nikiwa na kofia aina ya kapelo kichwani, nikishusha kuficha uso wanaonifahamu au waliokwisha kuliona tangazo langu la kutafutwa wasije wakanigundua. Niliinuka taratibu na kutoka kuelekea kwenye hoteli moja kubwa katikati ya jiji ili nikashinde huko. Kwa mbali nikaona masista wawili na sare zao wakishuka kwenye gari la mizigo ambao walikuwa wanahangaika nao. Mmoja akiwa ameshika huku na mwingine ameshika kule. Wanakwenda nao kwenye nyumba za masista. Nikajibanza nyuma ya mti na kuangalia kama kuna mtu anayeniona, na haraka nikavaa ile pete kidoleni na kutoka kwenda kuwasaidia wakiwa wanahangaika na kiroba hicho kikubwa wanatembea nacho. Hatua moja wanakishusha, wanatembea hatua mbili wanakishusha. Mimi nilikwambia Monica, tukipunguze. Angalia sasa tunahangaika nacho. Mmoja alimlaumu mwenzake. Ah, tuko mainacho tu. Mambo ya kurudia rudia. Ah, tuko mainacho tu. Mambo ya kurudia mara mbili mbili. Kukifuata nani ana muda huo? Sister Monica alijibu huku wakikiinua tena. Nami nikashika katikati yao na mkono miwili nikitembea nao taratibu. Mbona kimekuwa chepesi ghafla? Monica, umefanyaje fanyaje? Nifanye nini sasa? Mimi mwenyewe yani nashangaa. Ah, makubwa haya. Kwani mwanzo tulibebaje bebaje? Hata mimi sijui. Ila mwenzako natamani niache hata sister yani. Umeshaanza Monica kisa. Najisikia kupata mwanaume. Yaani nina nyege nyege. Mpaka najuta kuwa sister. Sijui ni kinini kilinituma. Ndio uvumilie. Yaani natamani hata ningepata mwanaume wa siri hivi. Anipe mambo lakini isijulikane. Endelee na usista wangu. Huku pembeni ananimalizia shida zangu. Monica aliongea. Hebu acha hizo story bana. Tumeshaingia. Mwenzake alimjibu, wakakiacha kiroba kianguke chini, lakini mimi nikajisahau na kuendelea kukishikilia. Wakashtuka na kuruka. Nadhani waliona bado kinaendelea kuelea elea hewani, nami haraka nikakiachia. Hivi umeona nilichokiona mimi? Sister Monica alimuuliza mwenzake. Hata mimi nimeona kiroba kilikuwa kinaelea elea. Ui, mbona mambo ya ajabu. Mwenzangu, ngoja niende kantini nikanywe chai mie. Wewe nenda, mie ngoja niende chumbani nikajue ninafanyaje Hii hali kwa kweli ni sipo vizuri kabisa. Taratibu ukikutwa itakuwa kesi. Hakuna watu kule saizi, Monica alimjibu mwenzake na kuanza kuelekea kwenye nyumba yao ya kulala. Nami nikaanza kumfuata taratibu. Alipofungua mlango nikaingia kabla yake ili asije akafunga. Nikashindwa kuingia. Nikamsubiri akanipita na kwenda kwenye chumba chake vikiwa vingi vimejipanga. Alipoingia akajitupa kitandani akilala chali akipanua mapaja yake na kulivuta gauni lake la kisista kwa juu, kisha akaingiza mkono ndani ya chupi na kuanza kujishikashika nikimshuhudia. Hata sifaidi chochote zaidi ya kuzidi kujipa taabu tu, Sister Monica alilalamika mwenyewe huku akitoa mkono wake ndani ya chupi na kuushika mto wa kulalia akautupa chini kwa hasira, akiinuka na kukaa kitako kitandani. Akaivua chupi yake na kuitupa chini kabisa, kisha akaokota ule mto kwa mara nyingine na kulala nao akiukumbatia huku akiwa ameachanisha mapaja yake. Nikiuona uchi wake, dudu lililokuwa limesimama ndani ya suruali yangu likazidi kugangamaa likidai chakula, likitaka kutoboa kabisa suruali yenyewe litoke nje kupata hewa. Akiwa ameukumbatia mto pale kitandani kama mwanaume akijifariji na kubusubusu. Taratibu nikasogea karibu yake na kupitisha kichwa katikati ya mapaja yake, nikisogelea uchi wake na kuanza kupuliza taratibu. Akatulia kimya akisikilizia na kisha akainuka kidogo huku akijichungulia. Hako ka upepo katamu. Kanatokea wapi? Alijiuliza huku akitizama tazama chumbani. Nami nikaendelea kumpuliza kwenye uchi wake kabla ya kufanya chochote. Ndani ya nyumba hii ya kulala masista akiwa peke yake, alijisikia raha kutokana na kaupepo wako nilichokuwa nampulizia. Akipanua vizuri mapaja yake zaidi, nami nikaongeza kaupepo nikimpuliza kwa kuchora, nikiupandisha upepo kutoka chini ya uchi wake mpaka juu, huku nikiushusha kutoka juu mpaka chini na nikiuzungusha upepo kwa kuchora duara. Sista akizidi kuvurugwa huku akinyoosha nyosha miguu yake. Nikasitisha zoezi na kuinuka bila kelele, nikatulia tuli. Mbona upepo wa raha umeisha jamani? Mbona haurudi tena? Umeenda wapi? Aliangaza angaza macho chumbani humo akiwa bado amepanua mapaja yake. Zoezi akitaka liendelee lakini hajui pa kuanzia. Nami nikamtizama kwanza. Umenogewa? Nilimuuliza akashtuka na kukurupua kitandani haraka haraka akitaka kukimbia. Wewe nani? Aliongea huku akihema. Nikamwambia usiogope. Mimi ni mwanaume wa siri ulikuwa unamtaka wakati unaongea na sister mwenzako nikiwa na mzigo ule umeubeba. Mwanaume wa siri kivipi? Wewe ni jini? Shindwa jini, toka jini, toka pepo. Hapana, mimi sio jini wala pepo. Nimekuja tu kukupa unachokitaka sister. Hauna haja ya kuogopa. Jitokeze, ni wapi ulipojificha? Jitokeze sasa. Nikamwambia siwezi kujitokeza kwa sababu humu ni vyumba vya wanawake. Tena masista, ila usijali. Kama unataka niondoke, hauhitaji huduma yangu basi haina shida. Mimi naenda. Nilimjibu na kugeuka nikiondoka kwa hatua nzito na akazisikia. Subiri, aliniambia. Nikasimama. Nikaitika naam. Akaniambia usiondoke. Nikamwambia una amani na kuwepo kwangu humo? Akaniambia ndio, tuendelee. Sawa, kama una amani tuendelee tu, haina shida. Lakini sikuoni, sasa tutafanyaje? Nikamwambia kama nilivyoanza kufanya. Kwa hiyo nivue nguo? Nikamwambia hapana, usivue. Muda wote mtu anaweza kuingia humo akaukuta na ukihisi kuhisi kuna jambo linaendelea. Akaambia hakuna anayekuja saa hizi, wapo kwenye chai. Nikamwambia sawa, unaweza kuvua kama unaamini hakuna atakayeingia. Ngoja nikafunge mlango, nikafunge mlango wangu kabisa. Bila shaka, nilimjibu. Akaufuata mlango wa chumba chake hicho, wakilala wawili, vitanda vikiwa viwili tofauti. Kisha akarudi kitandani huku akiangaza angaza macho, maana alikuwa anasikia sauti tu bila kuniona. Nami nikasogea karibu yake na ukaa pembeni yake ya kitanda chake pale pale. Tayari njoo, aliniita huku akivua gauni lake la kisista na kulitupa pembeni na sidiri yake akabaki uchi. Nipo karibu hapa, nilimnong'oneza sikioni. Akashtuka akitaka kuruka huku mkono wangu ukimpapasa papasa mapajani, na nikamshika kidevu na kumgeuza, nikasogeza midomo yangu na tukaanza kunyonyana mate taratibu, huku mkono wangu ukifika mpaka uvunguni kabisa.
kwenye uchi nikiuchezea chezea kwa vidole. Mihemu ya Sister Monica ilibadilika, macho yakimlegea, nami nikavua suruali yangu na boxer na kuvitupa chini. Akashtuka alivyoona mwenyewe, maana nilivitoa mwilini vikaonekana. Fanya basi nikuone, hakuna mtu sasa hivi. Nikamwambia unataka unione, utaniona wakati mwingine mrembo. Nitarudi tena kwa ajili yako. Nilimjibu huku nikiacha midomo yake na kushuka taratibu mpaka kwenye matiti yake yaliyosimama yanaonekana hajawahi kushikwa shikwa na mwanaume, huku mkono wake nikiushika na kusogeza kwenye dudu langu, akaanza kulishikashika akilipapasa papasa taratibu akiwa halioni. Mkono akaupeleka mpaka chini kwenye korodani, huku nami nikinyonya chuchu za matiti yake kwa mbwembwe, nikizungusha zungusha ncha ya ulimi kwenye chuchu na kuzingatia kidogo na kuzingata kidogo bila kuziumiza. Dada watu akazidi kuvurugwa. Taratibu nikashuka mpaka chini kwenye uchi wa kutembeza ulimi, nikaanza kunyonya uchi wake. Kwa bahati mbaya nilichelewa, ulikwisha loana, nikashindwa kuendelea na zoezi. Ikabidi nisukume kitandani alale ili nianze kumsugua, na wakati huo mlango uligongwa. Nani? Aliuliza kwa hasira, huku mimi nikisitisha zoezi na kukaa pembeni. Mimi hapa. Unauliza nani kwani hujui kama tunalala wawili humu ndani? Alikuwa ni yule rafiki yake Sister Monica. Akainuka kitandani kwa hasira na kwenda kumfungulia mlango. Usumbufu tu, umefuata nini saizi? Mbona unakuwa mkali mkali Monica, una shida gani? Tumeambiwa tubadili nguo tuvae sare. Leo wageni wazungu wanakuja kutoka Ujerumani kwenye shirika letu makao makuu. Kila mtu anabadilisha. Wewe una shida gani? Mbona umejifungia asubuhi yote hii? Ah, najisikia vibaya vibaya tu. Pole. Mwenzake huyo alimjibu huku akianza kuvua nguo kubadilisha. Monica akimwangalia huku akiangalia kitandani, akijua na mimi namuona rafiki yake anavyobadili nguo. Tena rafiki yake huyo akija upande wangu na kuinama akiokota pochi yake iliyoanguka. Makalio yake akiwa uchi akiyapanua mbele yangu akiwa hana habari kama kuna mgeni mwanaume chumbani mwao humo. Hebu toka ukageukia huku bana. Alimvuta. He, kulikoni? Kwani nikigeukia huku kuna nini? Tangu lini tukaanza kuwekeana masharti humu chumbani? Rafiki yake alimuuliza akigoma kutoka, huku nikishindwa kuinuka kuhama kwa sababu aliniziba. Ningeinuka tu basi ningemgusa au angenikanyaga. Makalio yake akiwa ameniwekea usoni, nami nikipiga mahesabu ya kutoka, huku dudu likiwa limesimama limenyooka. Sigeukia hata huku, hapo si kitandani kwangu. Na nakaa sasa kabisa tuone. Kwani kuna mabomu au? Rafiki yake huyo alimjibu na kukaa kitandani akinikalia bila kujua, na dudu langu akilikalia pale pale tena bila kujua likilenga kwenye uchi wake na kutaka kupenya. Akashtuka akitoa macho na kujiangalia akiwa hakioni alichokikalia, lakini akihisi. Akapiga mayowe mpaka masista wengine wakaja mbio. Wengine hawana nguo, wengine wamezishika mkononi. Oh, kitumbua kimeshaingia mchanga tena, nijisemea kimoyomoyo. Kulikoni tena humu ndani? Mmoja wa masista aliuliza, mnene haswa, akiwa na chupi yake mkononi na wengine wakichungulia chumbani. Ikabidi nipande kitandani mzima mzima. Sijui huyu aliyepiga mayowe amewaza nini. Monica alijibu akiwa amekasirika. Nimekalia kitu hapa kama miguu ya mtu kitandani kwa Merina, rafiki yake aliongea. Yuko wapi huyo mtu kitandani kwangu? Itakuwa unaota sio bure. Monica aliongea huku akitikisa kichwa. Nimekalia kitu hapa kama miguu ya mtu kitandani kwa Monica, rafiki yake aliongea. Yuko wapi huyo mtu kitandani kwangu? Itakuwa unaota wewe, sio bure, Monica aliongea huku akitikisa kichwa kumsikitikia mwenzake huyo. Itakuwa na maruweruwe kichwani, inabidi aombewe. Mwingine alijibu huku kila mmoja akiwa anaondoka taratibu kwenda na mambo yake. Nami nikiwa nimejibanza kimya kwenye kona ya kitanda na waza tu. Yaani sijui una nini wewe leo. Monica alilalamika kwa hasira, lakini hasira yake yote nilijua kwa sababu chanzo ni kusitishwa zoezi tulilokuwa tunaendelea nalo. Akiwa ameshaloana, lakini ghafla sister mwenzake huyo analala naye chumba kimoja akiwa ameingilia mchezo wetu uliokuwa ndo kwanza upo kwenye hatua za awali za kuloweshana na kutiana nyeje. Yaani nimekalia kabisa miguu ya mtu. Na sijui lini nini kimenitekenya huku kwenye uchi wangu hapa kitandani kwako.
Unaota eh. Haya, ngoja nivae zangu mimi niondoke, itakuwa kweli naota. Lakini nachokisema ni kweli kabisa. Mwanadada huyo alivaa nguo nyingine, tisheti na mtandio kichwani na kufunika nywele za kisista. Oh, Monica alishusha pumzi. Akasogea kitandani na kupapasa papasa kwanza kabla hajakaa, akashika dudu langu na kunipa ishara nitulie. Anasubiri mwenzake atoke ili afanye namna tuendelee na zoezi letu. Kwani Monica huendi kupokea wageni? Mimi siendi, najisikia vibaya. Oh haya, mimi ngoja nipitie pitie risala ya Kiingereza ya kuongea mbele ya wageni. Mama sister amenipa kazi basi, yani tabu tupu. Mwenzake aliongea huku akikaa kwenye kitanda chake. Nifuate twende bafuni. Monica aliniambia mimi mwenzake akamtizama kwa umakini. Twende chooni kufanyaje? Aliulizwa na mwenzake huyo ambaye alijua anaambiwa yeye. Mimi mbona sijaongea chochote? Monica alizuga huku akionyesha ishara nifuate. Monica una mambo ya ajabu ajabu leo. Hata sikuelewi elewi yani. Hata usiponielewa unapungukiwa nini? Monica alibinua mdomo na kuvua gauni na kuchukua taulo lake akajifunga mwilini na kuanza kutoka kwenda bafuni kuoga, huku mwenzake huyo akimsindikiza kwa macho na kutikisa kichwa kumsikitikia. Nami nikamfuata taratibu nyuma, lakini nikasimama mlangoni kwanza kuwapisha masista wawili waliokuwa wanakimbizana na mataulo wakiwa wanagombania sabuni nisije nikagongana nao. Maana kuniona ndio hawanioni, ila mtu akinigusa nagusika yani. Huyo Monica kuna kitu kinaendelea humu. Mbona chupi ipo chini? Hapa nimeikuta na gauni hajavaa, chupi ndani, na akakasirika ghafla. Mwenzake nilimsikia akijiuliza. Nikaanza kumfuata Monica taratibu ambaye aliingia bafuni kuoga na kuacha mlango wazi ili niingie. Nikapita moja kwa moja kisha akafunga mlango wa bafu. Nami sikutaka kupoteza muda, nikaanza kumpapasa papasa taratibu huku nikilivuta taulo lake na kulitupia pembeni. Kwa hiyo ndio hutaki nikuone kabisa yani. Nikamwambia utaniona usijali, siku si nyingi utaniona. Nilimjibu huku nikimgeuza mzima mzima, akashika ukuta, nikimminya kidogo, ainame. Kisha nikachuchumaa kwa nyuma yake na kusogeza mdomo uvunguni mwa mapaja yake. Nikaanza kumnyonya uchi huku nikimshika shika mapajani na kwenye nyonga, nikimtomasa tomasa kichwa kizima nikikipitisha katikati ya ulimi ukifanya kazi yake ya kucheza kwenye kijinyama cha juu cha uchi. Akabaki anahangaika hangaika tu. Unaitwa nani? Oh. Nikamwambia naitwa Heri. Oh Heri, utakuwa unajua kila siku. Oh Heri, utakuwa unakuja kila siku eh? Ui jamani. Nikamwambia nitaangalia. Ah, wewe unakuja bwana kila siku. Oh, alilalamika. Taratibu, wasije wenzako wakakusikia. Usijali, nitakuwa nakuja. Nilimjibu huku nikiongeza kasi ya kumnyonya na kuchezea ulimi wangu kwenye uchi wake. Nikaona tetema tetema sana na machale akanicheza. Nikatoa midomo yangu na kumshuhudia mwanadada huyo aliyezidiwa akikojoa kojo jeupe na mkojo wa kawaida huku akihema kabla hata sijamchomeka dudu. Pole mrembo, pole, nilimwambia nikimbusu busu. Asante. We, kumbe tamu hivi jamani. Kwani nimekuwa sister yani? Ah, guys. Nikamwambia kwani hujawahi kabisa yani? Yaani hujawahi kabisa. Nikamwambia kwani hujawahi kabisa? Akaniambia sijawahi. Nitafanyaje na wakati mimi ni sister? Yaani namlaumu sana shangazi kwa kunishawishi niwe sister. Alafu yeye mwenyewe ameacha mwaka jana, kapewa mimba kwenye utu uzima. Vumilia tu, huwezi kuvunja kiapo. Nadhani imetosha, sitaki kuwa sababu ya kuvunja kiapo chako. Nilimwambia huku nikimbusubusu mabegani, akanishika kwa kupapasa na kuniwahi mkono. Unaenda wapi sasa? Nikamwambia tumemaliza tayari, tumeshamaliza. Akaniambia sasa mbona hujananiliu, tumalizaje kihivyo yani? Sasa nikikutoa hivyo, si utafukuzwa na usista wenyewe? Akanambia hakuna atakayejua. Nikamwambia kwani hamkaguliwi? Akaniambia ni kila baada ya miezi 6. Nikamwambia sasa ikifika? Akanambia usijali, lakini huwezi kuniacha hivi hivi. Na kabla Sister Monica hajamaliza sentence yake, mlango uligongwa. Uso ukambadilika ghafla. Akaufuata na kufungua kwa hasira, huku nami nikienda kujibanza kwenye kona ya ukuta. Akakutana na yule mwenzake amejifunga taulo. Nataka kuoga mie. Sasa uone kama mimi naoga. Afu bafu liko moja. Kote wanaoga. Afu kwani bafu liko moja? Kote wanaoga nawe tangu ikiwa unachelewa kutoka. Halafu mama amesema tuoge wawili wawili, tuokoe muda.
Ni mimi niliyesema muoge wawili wawili, muokoe muda. Alafu mbona unafunga mlango wa bafu Monica? Na sio taratibu wakati wa kuoga. Sauti ilisikika nyuma ya mwenzake huyo, sister mlezi ambaye ni mlezi wao, mama mtu mzima, aliuliza. Hata mimi mwenyewe namshangaa, rafiki yake alijibu. Sawa, ingia. Monica alimvuta mwenzake kisha akafunga mlango tena. Unafunga mlango wa nini sasa? Alafu hicho chini ni nini? Na mbona hujaanza kuoga? Alafu kwa bibi nako kumefanyaje tena? Mbona? Mwenzake alimuuliza akitizama mkojo aliokojoa Monica chini ambao ulikuwa rangi ya maziwa, huku naye akitoa taulo lake na kulipachika mgongo mlangoni aoge. Nikishuhudia yote hayo kwenye kona ya bafu niliyojibanza, Monica akashikwa na kigugumizi akikosa cha kujibu. Jamani, je, Monica atakuwa na lipi la kujibu? Mambo yameshakuwa ni mazito hapa. Na huyu kaka ambaye anataka anza kufanya vitu vya ajabu kwa masista wetu. Oh guys, jamani tukutane katika sehemu ya 3 tujue Mr. Harry huyu na pete yake ya ajabu atafanya nini? Je, atakamatwa na polisi ama ataendelea kuwala masista? Tukutane katika sehemu inayofuata. Mimi naitwa Trish na hii ni Light Simulizi. Asante.